Simulizi Prisoner, yani mfungwa. Kama ulishawahi kutazama ile series ya Prison Break, hata kama hujawahi, basi mapigo yale ndio yanayotumika ndani ya simulizi inayoitwa Mfungwa. Hivyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho uweze kuburudika na kuelimika kupitia simulizi bomba kweli kweli inayokwenda kwa jina la Mfungwa. Simulizi yetu inaanzia ndani ya gereza la Oregon nchini Marekani. Msafara wa magari ya polisi likisindikiza gari la wafungwa ambalo liwasili na kushuka askari lukuki na kuweka ulinzi. Wafungwa wakafunguliwa mlango wa gari na kuanza kushuka wakiwa na pingu kila mmoja, huku chini wakifungwa mnyororo wa pamoja mrefu kwenye miguu yao ya kulia. Waliongozana kwa pamoja hadi kuingia ndani ya gereza hilo, mpaka kitendo cha wao kuwasili tu mle ndani, basi wafungwa waliokuwa humo ndani wakaanza kuwapigia makofi huku wengine wakiwazomea na kuwashangilia. Wale wafungwa wageni ikabidi washangae hali ile, akiwemo kijana mmoja Albert ambaye ni raia wa nchini Tanzania aliyekuwa akiishi huko nchini Marekani kwa miaka mingi na ikujulikana ameingia leo hii gerezani hapa kwa kosa lipi. Yeye na wenzake wageni walianza kuangalia mandhari ya pale gerezani kwa nje. Hakika lilikuwa ni gereza kubwa sana, na muda huo ulikuwa ni wa mapumziko kwa wafungwa kuwa nje wakifanya mazoezi na michezo mingine kwa kile aliyekuwa anahitaji. Wafungwa wageni walisogezwa sehemu na kunyosha mstari mmoja sawa, kisha akawasili mkuu wa gereza na kusimama mbele yao. You're welcome at Oregon Prison. Here is your new home. To follow the jail law and follow it all is one of the jail rules, and each of you knows it. So I would like to be understood early by each one of you. I hope peace from you. Thank you. Alikuwa anamaanisha kwamba mnakaribishwa gerezani Oregon. Hapa ndio nyumbani kwenu kupya. Kufuata sheria za jela na kufuata yote yaliyo ndani ya jela hii ni moja kati ya sheria na kila mmoja anajua hilo. Hivyo ningependa kueleka mapema kabisa na kila mmoja wenu. Nina matumaini ya amani kutoka kwenu. Asanteni, alisema mkuu wa gereza aliyefahamika kwa jina la Mr. Donald. Na baada ya kusema hayo aliondoka zake, huko nyuma askari watatu wakimfuata kama kumlinda. Mkuu msaidizi alitoa amri wafungwa wale wapya wapelekwe moja kwa moja kupatiwa sare zao za gereza hilo pamoja na kupangwa kwenye vyumba watakavyokuwa wanakaa kila mmoja wapo. Kijana Albert alibaki kutazama tu ukubwa wa gereza lile, wakiwa wanatembea kuelekea sehemu ya kukabidhiwa vifaa na kuanza maisha ya gerezani. Vyumba vingi sana vya wafungwa vilionekana humo, huku kila kona kukiwekwa kamera kuhakikisha wanaona kila kitu kinachoendelea kwenye gereza hilo. Aliona wafungwa wa kizungu tu humo wengi sana wakitazama wakiwa wanaingia tu, huku wengine wakiwa wanaonyesha vidole vya matusi na wengine wakiwa wanawadhihaki kama hivyo, kama ilivyo tu kawaida kwenye magereza yote duniani. Walipozidi kwenda mbele, akabahatika kumwona mtu mweusi ambaye alikuwa amejitoboa masikio na kuweka vipini, hata pua nayo alikuwa amewekea vipini, akiwa anamtizama Albert akiwa anatembea na wenzake wakiwa hapo kwenye minyororo na pingu hadi wanapofika ndani ya chumba kimoja, wakafunguliwa pingu wote na minyororo za miguuni na kuagizwa kupanga mstari mmoja, na mmoja mmoja akaanza kuitwa na kupokea beseni lililokuwa lina sare za jela zikiwa na namba kabisa ya mtuhumiwa, taulo, sabuni ya kuogea na vitu vingine vidogo vidogo. Askari aliyekuwa akitoa hiyo huduma alikuwa akiita namba ya sare utakayopewa, hivyo halitatambulika jina lako zaidi ya namba yako tu popote pale ndani ya ile gereza. Walizidi kupewa vitu hivyo, na kijana Albert alipofika zamu yake, askari alimtizama na kumpatia vifaa vyake, kisha akaongozana na wenzake waliokuwa wakipangiwa magereza ya kukaa. Aliongozana na askari mmoja hadi kwenye sero nambari 141 na kufunguliwa, akaingia humo, kisha mlango ukafungwa. Stay here until your fellow is back, akimwambia kwamba ukae hapa mpaka wenzako watakaporudi, alisema askari yule na kugeuka, kisha akaondoka zake. Albert alitoa beseni lake na kuanza kuangalia selo ile ilivyokuwa, kisha akaanza kutoatoa vitu vyake na kuvipanga. Alitazama pembeni na kuona kuna nguo za mfungwa mmoja zikiwa ziko pembeni na Biblia na vitabu vingine vya dini. Akajua mmoja wa wafungwa waliokuwa wanakaa mule alikuwa ni mtu wa dini. Hakujali sana, akaendelea na mambo yake. Dakika 10 baadaye kengele ilisikika ikilia mfululizo na kuwafanya wafungwa wote waliopo nje ya gereza wakiwa kwenye michezo na wengine wakipunga tu upepo wakaanza kuingia ndani, kila mmoja akielekea zake kwenye chumba chake kama ilivyokuwa kawaida.
Aliingia mzungu mmoja mwenye asili ya nchi ya Kirashia na kumkuta Albert akiwa amekaa, wakawa wanatazamana. Dakika chache akatokea mfungwa mwingine akiwa ameshikilia rozari na moja kwa moja alipoingia tu akaenda kwenye kitanda na kukaa. Alimtazama Albert kwa muda kisha akamsogelea na kumfunua shati lake la bega la kulia na kukuta alama ya nduri. Alitabasamu sana. Karibu Oregon. Mimi pia ni Mwafrika ila ni Mkenya, naitwa Simon. Alijitambulisha yule kijana na kumfanya Albert atabasamu baada ya kuona ni jirani yake kabisa na anaongea Kiswahili vizuri kabisa. Asante sana ise, naitwa Albert. Alijitambulisha Albert. Ninyi ni Swahili wote? Aliuliza yule Mrusi aliyekuwa akimtazama Albert pindi alipokuwa anaingia na kumfanya Albert ashangae kuona ameongea Kiswahili pia. Yes, he is Tanzanian. He speaks Swahili very well and as his language. His name is Albert. Akimaanisha kwamba ndio ni Mtanzania, anaongea Kiswahili kama lugha yake kabisa na anaitwa Albert. Alisema Simon na kumfanya Mrusi yule tabasamu. Ah, safi Albert, jambo. Karibu Oregon. Karibu Oregon, ni gereza letu ili ni nyumbani. Mimi jina ni Johnson. Nipo na 5 years ago hapa. Siwezi toka, nimehukumiwa for life until death. Akimaanisha kwamba nimehukumiwa kifungo cha maisha mpaka kufa. Alisema yule Mrusi alijitambulisha kwa jina la Johnson. Albert alimuonea huruma Johnson baada ya kujieleza kuwa yeye ni mtu wa jela tu mpaka kifo chake. Amehukumiwa kifungo cha maisha jela. Pole sana Johnson. Usijali, lakini kikubwa ni uzima tu na kumwomba Mungu katika kipindi chote hicho. Alisema Albert na kunyanyuka akamshika bega Johnson kama kumfariji. Okay, ni muda wa kupumzika jamani. Oh. Askari akipita hapa kituona bado tunapiga tu zogo hapa, ni bara jingine hilo. Alisema Simon na kupanda kitandani akajilaza huku akiwa ameshika Biblia. Johnson naye alipanda juu ya kitanda hicho vilivyokuwa viko dabodeka, yani vimebandana. Naye akajilaza, ambaye alijikuta akitokwa na machozi huku akifikiria maisha yake. Albert naye aligeukia pembeni na kuona kitanda kimoja pembeni, akasogea na kujilaza akifuata sheria kama alivyoambiwa na wenzake. Alishusha pumzi na kukumbuka mambo yake ya nyuma na taratibu usingizi ukamchukua. Akiwa kwenye usingizi kuna ndoto moja ikamjia. Siku hiyo alikuwa akirudi zake kwake mjini Los Angeles akiwa anakaa na mpenzi wake raia wa Kimarekani aitwaye Angela. Siku hiyo aliandaa zawadi ya pete ya uchumba kuweza kumvisha mpenzi wake. Alipofika kwenye nyumba aliyokuwa akiishi alianza kunyia taratibu kabisa kama kumfanyia surprise Angela bila kuwasha taa. Lakini kila alivyozidi kuingia ndani zaidi, ukimya uliokuwepo mle ndani ukamfanya hata yeye mwenyewe awe na wasiwasi, japo uso wake ulijawa na furaha sana siku hiyo. Ghafla taa ikawashwa na mtu tofauti kabisa na kumfanya Albert ashtuke. Alipogeuka nyuma, aliamaki baada ya kuona watu watatu wakiwa wamemteka Angela kwa kumfunga kamba mikononi huku wakimwonyeshea bastora Albert kumweka chini ya ulinzi. We do not have time to lose here. Tell us the CSI file password. Otherwise, cute Angela is going to die. Wakimaanisha kwamba hatuna muda wa kupoteza hapa. Tuambie neno la siri la faili la CSI, vinginevyo mrembo Angela anakufa. Alisema kijana mmoja akionyesha kuwa ndio mkuu wa lile kundi akiwa amemnyoshea bastora Albert. Mmoja wao akatoa laptop haraka haraka na kuiwasha, kisha akaanza kufungua faili iliyokuwa limeandikwa CSI na kumgeuzia Albert ambaye hakutaka kufanya kile alichokuwa anakihitaji. Kuna siri nzito ndani ya faili hilo na ni yeye pekee ndiye aliyekuwa anafahamu password za kufungua hilo faili. Alimtazama Angela wake akiwa amejeruhiwa usoni, damu zinamtoka. Hakika anampenda sana na hakutaka kabisa adhurike. Please Albert, please don't tell them about it. Don't think about me, Albert. There is many important things in the CSI file. Please don't show him. Akimaanisha kwamba chonde chonde Albert, usiwaambie chochote kile, usifikirie kuhusu mimi kwa sasa. Kuna mambo muhimu sana humo kwenye faili la CSI. Tafadhali sana usiwaoneshe, alisema Bibi Angela na kusikia ngumi ya tumbo ikitua kwa uzito aina yake. Hapo ndipo walipomtonesha Albert baada ya kujua mpenzi wake huyo yu mjamzito wa miezi mitatu. Alipotaka kufanya fujo zilikokiwa machine gun na kuanza kupiga risasi kadhaa pembeni ya mrembo Angela, wakimaanisha hawatanii, hali iliyomfanya Albert asitishe fujo.
Okay, fine. I will show you. Akimaanisha sawa sawa basi nitawaonyesha. Alikubali Albert kuonesha password zile ili tu amwache mpenzi wake aliyekuwa akiugulia tumbo lake pale chini. Haraka haraka akaichukua laptop na kuanza kuingiza password za kufungua faili lile, huku akiwaonesha kabisa namba hizo na faili hilo likafunguka. Walimpokonya laptop hiyo na kutazama yaliyomo. Kweli wakakuta dokumenti za siri ambazo walikuwa wakizihitaji kwa muda mrefu sana. Walipiga simu kwa mkubwa wa kazi na kumweleza kuwa wamefanikiwa. Alifurahi sana kusikia hivyo. Just play a smart game, akimaanisha kwamba chezeni mchezo wa akili. Ilisikika sauti ya bosi huyo akiongea na mkubwa wa kikundi hicho ambaye baada ya kuambiwa hivyo akajua nini cha kufanya. Albert akamsogelea mpenzi wake pale chini na kuanza kumliwaza kwa kumpa pole. Wale watu baada ya kukamilisha zoezi hilo waliweka mambo sawa na kuchukua chupa nzito ya bia na kumtwanga nayo Albert kichwani. Papo hapo akaenda chini na taratibu nuru ikaanza kufifia machoni. Angela kuona vile alilia sana kuona mpenzi wake ameumizwa vile na yule jamaa, akanyoa bastola yake na kumnyoshia Angela bila mwenyewe kufahamu. Albert alisikia tu sauti ya mpenzi wake kwa mbali sana akilia, na punde tu alisikia mlio wa risasi mbili. Papo hapo akaona mpenzi wake Angela akidondoka chini karibu kabisa na Albert, ambaye kwa mbali alipata kuona tukio hilo lakini hakuwa na uwezo wa kuamka, na punde naye akapoteza fahamu. Baada ya muda alipata kusikia sauti kwa mbali ikimuita jina lake huku akitingishwa. Taratibu kabisa macho yake yakaanza kufunguka. Albert, Albert, muda wa kula mzee, amka. Ilikuwa ni sauti iliyomfanya Albert anyanyuke pale alipo. Alipoangalia huku na kule akapata kufahamu yupo jela kumbe bana. Muda wote kumbe alikuwa akiota ndoto ambayo ni tukio lililomtokea kabisa hivyo hivyo hapo nyuma kidogo tu. Alishusha pumzi baada ya kukumbuka ya nyuma na kumkumbuka mpenzi wake Angela aliyesadikika kuuawa siku hiyo ya tukio kwa kupigwa na risasi. Basi alinyanyuka na kuongozana na mwenzake Simon na yule mrusi Johnson kuelekea kula. Ilikuwa ni sehemu kubwa sana ya wafungwa kukaa mara hapo baada ya kupokea chakula. Simon ndo alikuwa mbele akimuonesha Albert namna ya kufuata hatua zote wakiwa hapo. Na baada ya kuchukua chakula aliongozana na kwenda kukaa sehemu moja wakiwa na Johnson. Albert alitazama pembeni na kuona kuna wafungwa mabouncer wakiwa wanakoromea wenzao hata kuwapokonya chakula kabisa. Simon aligeuka naye na kutazama hali ile ambayo kwake alishaizoea kabisa. Wanaitwa Devil Mob. Kila mtu anawafahamu hapa kwa tabia zao hizo. Hata hapa wanaweza wakaja na kuchukua chakula wakala wao basi tu wakukwaze tu ili ukiwabishia wakupige. Alisema Simon kama alitabiri wale mabouncer bwana si wakawa wanatembea tembea kuchagua tu chakula kipi kinawafaa. Hawakutaka kwenda kupanga foreni hata siku moja, na kwenye kuangaza angaza wakasogea mpaka pale walipokuwa kina Simoni, wakawa hapo kimya kabisa. Bouncer mmoja alimtazama Albert ambaye naye alikuwa akiwatizama. Walikuwa wamejichora tattoo kwenye miili yao mieupe ile. Mmoja wapo alinyanyua sahani ya Johnson aliyekuwa kimya tu, na mwingine akanyanyua sahani ya Albert, kisha wakageuka kuondoka zao. Wakina Simon na wenzake wakawa wanatazamana tu, wanawatazama tu wale watu, lakini Albert alipoangalia kwa makini akapata kuona alama ya tattoo moja ikiwa pembeni ya shingo yao. Akaikumbuka ile alama aliiona siku ile mpenzi wake Angela aliuawa na wale watu walikuwa na alama hiyo hiyo, hali iliyomfanya haraka anyanyuke. Hey! Aliita Albert na kuwafanya watu wote wageuke kumtizama. Hata wenzake Simon na Johnson walishangaa sana, wakajua kwamba amewasimamisha wale mabouncer kwa sababu ya chakula kile kilichokuwa kimechukuliwa. Haikuwahi kutokea hata siku moja, hata siku moja nakwambia, wakawazuia au hata kusimamishwa. Hivyo ile sauti iliwafanya kundi la Devil Mob wasimame na kugeuka nyuma. Simon kuona vile akajua kwamba kutatokea vurumai muda si mrefu. He bana, basi hivyo ndivyo tunavyoianza simulizi yetu moja moto kweli kweli, action story moja hatari sana inayoitwa Mfungwa, yani The Prisoner. I say huu moto huko hivi, nadhani umeona huyu bwana kuna uwezekano aliingizwa hapa kwa kosa ambalo alikuwa amesingiziwa na kuibia tu siri kwamba alisingiziwa kwamba alimuua mpenzi wake. Lakini huyu jamaa na mdogo wake ambaye mdogo wake ni kichwa moja hatari sana. Sasa huyo ndio atakuja kufanya mchakato mzima wa kuja kumtoa katika ile gereza la Kimarekani.
Huyo dogo anatokea Tanzania, ni dogo mmoja hatari mbaya mbovu. Hebu nisikuharibie uondo bana. Ndio tunaianza sehemu ya kwanza. Bwana mtunzi wa simulizi, ngoja nikwambie bwana, anaitwa Jafari Mpole. Huyu jamani hatari sana. Kama umepata bahati ya kusikiliza ile story inaitwa Utakufa Kifo Changu, utakuwa unajua kwamba umoto ukoje. Na kama hujaipata kisha kama unaipata hiyo story, kaitunga Jafari Mpole, jamaa mmoja hatari sana. Na leo hii anatuletea kitu inaitwa Prison Break ama Prisoner. Huyu ni mfungwa bwana. Huyu jamaa anapatikana kupitia nambari 0716 459 242. Mimi ni Director Owen, siku zote kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Sisi tucheke kupitia 0677 062012. Hii simulizi bwana season 1 ina season 1 na 2, zinapatikana zote ndani ya SMX app. Ingia huko utaipata sasa hivi. Lakini subscribe YouTube channel Simulizi Mix utaipata simulizi pia mpaka mwisho kabisa bila kukwama, bila kusita. Hebu tuendelee na huu muziki bwana. Tucheki hawa jamaa baada ya kusimamishwa waliwasha moto gani kwa huyu mnyama? Albert naye kichwa mbovu. Hebu ngoja tucheki mambo yalivyoenda. Hii ni sehemu ya kwanza, tunaianza Prisoner, yani mfungwa. Albert, kaa chini haraka sana, watakuja huku kuumiza. Kaa chini haraka, alisema Simoni kwa sauti ya polepole akimtaka mwenzake akae chini. Hata Johnson ikambidi amkanyage mguu Albert kama kumtonya kuwa akae chini, lakini mwenzao hakuwa hata kiwazo alivyokuwa nadhani wao. Mawazo yalikuwa ni kwa mpenzi wake tu Angela, ambaye watu wenye tatu ile ile ndo ambao walimuua mrembo huyo. Hivyo alijawa kama na mshangao baada ya kuona ile tatu kwa yule bouncer. Wale mabouncer walipomuona kuwa ni Albert, wakajua kuwa amechukia kwa kuwa wamewapokonya chakula. Taratibu huku sala zao zikionesha kuwa na hasira, wakaanza kurudi mpaka pale Albert aliposimama. Simoni kuona swala hilo litakuwa ni baraka kwa mwenzake, ikabidi asimame huku akielekeza lozali yake mbele kuomba amani. Sorry for what happened. This guy is a new prisoner, so he doesn't know anything about you. I stay with him in one prison, so I will let him know everything about Devil Mob. Akimaanisha kwamba samani kilichotokea, huyu hapa ni mfungwa mpya kabisa, kwa hiyo hajui chochote juu yenu. Nakaa naye kwenye chumba kimoja, hivyo nitamjulisha kila kitu kuhusu Devil Mob, alisema Simon, na kuwafanya wale mabouncer wamgeukie yeye na kumtazama akionyesha tabasamu na hana wasiwasi kabisa. Pastor, try to rub your sheep. Another day we will kill him. Wakimaanisha kwamba mchungaji, hebu jaribu kumchunga kondoo wako Siku nyingine tutamuua, alisema yule bouncer na kugeuka zake na kuondoka, huku wenzake wakimkata jicho Albert, kisha na wao wakaondoka. Wafungwa wote pale kantini walikuwa wakitizama tu huku ukimya ukitawala hadi walivyoondoka wale Devil Mob. Simon aligeuka na kumtazama Albert. Aisee, hao watu sio wa kuwasimamisha wala kuongea nao ovyo ovyo hivi. Watakufanyia kitu mbaya dakika tu hawa, alisema Simon, huku Albert akitazama tu kule alipoelekea wale mabouncer. Aligeuka na kumshika Simon mabegani. Simon, hebu niambie hao watu wana muda gani gerezani? Alisema Albert na kumfanya Simon amtazame. Nilipofika hapa miaka 6 nyuma niliwakuta hawa. Huenda Johnson anajua hawa wana muda gani hapa, alisema Simon. Devil Mob hawa ni miaka mingi sana hapa. I think like 12 years hivi. Yeah, nafikiri kama miaka 12 hivi, alisema Johnson. Maneno yale yalimfanya Albert anyong'onyee na kukaa chini kwenye kiti. Wenzake nao wakakaa huku akimtizama. Kuna kitu hapa unakifikiria kuhusu wao? Aliuliza Simon na kumfanya Albert akumbuke yale mauaji ya mpenzi wake Angela. Kila akijaribu kuvuta picha wale watu waliokuwepo kwenye lile tukio hakuweza kuwafananisha na hawa mabouncer. Nimeona tu shingoni mwa yule jamaa pale na tatu ile ile niliona pale shingoni mwa mtu mmoja hivi ambaye waliweza kunifanya mimi nikawa humu jela sasa hivi. Na ndio maana nilisimama baada ya kushangaa kuona ile tatu na sio kwa ajili ya chakula alichokichukua, alisema Albert na kuwafanya wenzake wajue kumbe alikuwa ana maana nyingine kabisa, na ndio maana alisimama na kuwaita wale mabouncer. Nini tatizo Albert la wewe kufika humu? Aliuliza yule mdosi Johnson na kumfanya Albert amtazame. Alifahamu mzungu huyo ni mtu wa jela tu maisha yake yote, hivyo hakuona hata haja ya kumficha. Hao watu wenyewe tu walivamia nyumbani kwangu ambako nilikuwa nikiishi na mpenzi wangu ambaye alikuwa ni mjamzito wa miezi kadhaa. Nahisi walitumwa na watu fulani hivi ambao walikuwa wakinifuatilia sana kutaka kitu kimoja hivi kutoka kwangu. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya mitandao.
Na katika tafiti zangu nikapata kutambua kuna faili moja ambalo ni la siri, lina siri ya watu hivi watatu ambao wanataka kuipindua kampuni kubwa hapa Marekani, waifilisi kila kitu ili wapate kukaa wao waanzishe biashara zao. Hivyo kila process, yani hatua zote walizokuwa wamezipanga kuzifuatilia kukamilisha zoezi lao, ndio zipo kwenye hilo faili la CSI ambalo ni jina la hao watu watatu, yani Chris Silver na mdada mmoja hivi anaitwa Isabella, ambaye ni mtoto wa tajiri maarufu sana hapa Los Angeles. Alisema Albert na kuwafanya wenzake wawe makini sana kuendelea kusikiliza. Ilikuwaje hadi ukayafahamu yote kuhusu hilo faili? Aliuliza Simon na kufanya Albert akumbuke. Kuna siri kubwa sana hapa katikati. Ila tambua kwamba hawa watu wameniulia mpenzi wangu. Na mimi hadi kufika hapa ni kwa ajili yao. Walipomua mpenzi wangu walinipiga na kunizimisha, hivyo nikajikuta niko mikononi mwa polisi, nikadaiwa eti kumuua mpenzi wangu. Ina maana walinisakizia kesi ile, na kila ninapojaribu kujitetea nikaona nakosa uhuru kabisa wa kuongea na kujikuta napata kifungo cha miaka 15 jela. Wewe unadhani kwamba nitakubali kukaa humu hali ya kuwa waliofanya mauaji wapo uraiani wanakula vizuri tu kabisa? Alisema Albert na kumfanya Simon ahamaki kwa maneno yale. Oh my God, so what do you want to do? Akimaanisha Mungu wangu, unataka kufanya nini? Aliuliza Johnson baada ya kumsikiliza Albert, ambaye swala lile limfanya ameze funda la mate likashuka kwa taratibu na kushusha pumzi, huku Johnson pamoja na Simon wakimsikiliza kwa umakini sana. Kuna mdogo wangu mmoja hivi nilishampanga juu ya kesi na analifanyia kazi jambo fulani hivi. Kuna plani ambayo tulipanga juu ya swala hili. Hawa watu naamini kwamba watanifuata mpaka huku wanimalize kabisa, maana na kitu ambacho ni muhimu sana kwao. Na ndio maana kwa kulijua hilo mambo yote nimemwachia dogo, naamini kwamba analifanyia kazi swala hili. Alisema Albert akiwa anatizama sahani iliyokuwa na chakula pale mezani. Kuna jambo umeamua kufanya hapa jela? Aliuliza yule mzungu Johnson na kumfanya Albert amtazame huku akitabasamu. Mapema sana Johnson, hebu tulieni bwana, alisema Albert na kuvuta sahani ya chakula cha Simon akaanza kula na wenzake wakaungana naye. Turudi pande za Kenya, hapo ni Jomo Kenyatta Airport Kenya. Kijana Erasto alikuwa akiwasili kutoka nchini Tanzania. Alipokanyaga kwenye ardhi ya Kenya moja kwa moja akaelekea kwenye taksi na kutaka apelekwe mtaa wa Embakasi, ambapo kuna mtu ambaye alikuwa anahitaji kukutana naye ili wazungumze mambo fulani hivi. Akiwa ndani ya taksi hiyo alitoa laptop yake na kufungua, kisha akaanza kusoma ramani ya mtaa huo uliopo katikati ya jiji. Kwa utundu na utaalamu aliokuwa nayo katika swala zima la kuchezea kompyuta na vitu vingine kama hivyo, aliweza kuunganisha na vifaa fulani hivi ambacho kiliweza kuonesha taksi ile aliyoipanda inapoelekea na njia anapopitishwa. Alipohakikisha anapoelekea ni sahihi kabisa, akatoa foni zake kwenye begi na kuziweka masikioni baada ya kuunganisha kwenye simu yake, kisha akaegamia kiti kujipumzisha akisikiliza mziki mnene. Dereva alikuwa akimtizama tu kupitia kioo chake kidogo cha mbele. Karibu sana Kenya. Bila shaka we ni mbongo eh? Alisema yule dereva akiwa anaendesha gari yake. Nahitaji kupumzika dakika 37. Nadhani ndio tutakuwa tumeshafika Dandora eh? Alisema kijana Ernest akionyesha kutotaka kabisa kusumbuliwa. Ati wabongo wanadharau. Ka! Alijisemea mwenyewe dereva baada ya kujibiwa vile, huku akiendelea kuendesha gari huku akitazama saa yake ilikuwa ikionyesha imeshafika saa 9:23 mchana. Watu wa mji huo walikuwa na pilikapilika za kila siku na kila mtu akipambana kutafuta riziki kwa namna yake. Ndani kidogo na mtaa wa Dandora kulikuwa mahali ambapo ilikuwa ni kama madarasa ya wanafunzi kusomea. Ilikuwa ni sehemu maalum kabisa ambayo wanafunzi wanapata masomo ya ziada ya tuition baada ya kutoka mashuleni. Na baada ya muda kupita, ile taksi iliweza kuwasili maeneo hayo na kupaki sehemu. Ernest alinyanyuka baada ya kufika. Aliweka vitu vyake sawa kisha akashuka zake na kumfuata dereva wake. Aise, unaonekana unajali sana muda. Zile dakika zako 37 ndo tumefika hapa hapa eneo husika, alisema dereva na kumfanya Ernest atoe wallet yake ya hela. Naomba nijibu swali lako sasa hivi maana muda ule nilikuwa nahitaji kupumzika eh, alisema Ernest kisha akatoa noti 5 za shilingi 10,000 za Kitanzania na kumpatia yule dereva. Asante kwa usafiri wako eh, alisema Ernest na kugeuka zake kuelekea maeneo yale ya madarasa.
Yule dereva alipotazama zile pesa akafahamu ni shilingi 50,000 za Kitanzania. Alibaki akimtizama tu abiria wake yule huku akitabasamu baada ya kujua amejibiwa swali lake kwa noti, ikimaanisha kwamba yule abiria alikuwa ni Mtanzania. Aligeuza gari yake na kuondoka zake, na muda huo huo milango ya madarasa ilifunguliwa, wakaanza kutoka wanafunzi wakubwa walionekana ni wa level ya juu kabisa. Ernest alibaki ameshikilia begi lake akitazama wanafunzi wengi wa rika lake waliokuwa wameongozana kuondoka zao, na mwishowe akatokea mwalimu mwenyewe akiwa ameshikilia vitabu vyake akiongoza njia kuelekea nyumbani kwake baada ya kumaliza darasa. Ernest akajiweka sawa na kujifanya kama mwanafunzi, akaanza kutembea kwa haraka haraka hadi alipomfikia mwalimu yule. "Teacher, uache nikubebe box alisema Ernest akibadili kabisa lafudhi yake na kuongea lafudhi ya Kikenya kutaka msaidie mwalimu yule vitabu. "Oh, asante kijana. You are so kind, hadi naona furaha yani." "Ah, asante teacher, ni kawaida tu kusaidia wakubwa. Ah, si kwa vijana wote wa Kenya ise. Wana heshima kabisa aina hii, maybe itokee tu bahati," alisema yule mwalimu. "Basi mimi ni tofauti na hao, na heshimu yule aliyekuwa juu yangu," alisema Ernest akiwa anatembea na mwalimu huyo huku akiendelea kuongea hadi walipofika nje ya jengo moja la kupanga ambapo mwalimu huyo alikuwa akiishi humo mwenyewe. Kijana akamkabidhi vitabu mwalimu huyo na kuagana akaondoka. Ernest alipofika mbele akatazama mahali ambapo ni karibu kabisa na mwalimu huyo. Pembeni upande wa pili kulikuwa na moteli kubwa yenye ghorofa 3, hivyo ikambidi aelekee na kukodi chumba kuweka makazi yake kwa muda. Hata alipopata chumba akaingia na kuweka begi lake kwanza kitandani na kusogea kwenye dirisha akitazama kwa chini na kuona mji wa Embakasi ulivyo. Kwa mbele yake ndipo jengo ambalo mwalimu yule alikuwa amepanga na yeye kwenye moteli moja hivi yenye ghorofa zipatazo 4, na kwa bahati alipata kuona chumba ambacho mwalimu alikuwepo, maana alionekana naye kufunga vioo vya madirisha. Bingo! Alifurahi Ernest baada ya kuona vile. Haraka akarejea zake pale kitandani na kuanza kufungua begi lake, akatoa vitu mule vikionekana ni vifaa vingi tu vya mambo ya kimitambo hivi. Alianza kuviungaunga na kuviweka sawa kabisa, akachomeka kebo kwenye switch na kuunganisha waya mmoja kwenye laptop yake, kisha akaiwasha. Alichukua darubini yake na kurejea pale dirishani na kuanza kuangaza kule alipo mwalimu yule, huku akisogeza karibu kabisa aone vizuri kupitia darubini. Alishuhudia tu kuona mule ndani mwalimu akizungukazunguka kwenda huku na kurudi kule, akionekana kuwa busy na jambo fulani hivi. Alimwacha na kurudi zake pale kitandani, akasogeza laptop yake na kuanza kupekua pekua ndani yake. Alitafuta maelezo ya ule mtaa aliofikia na kupekua hata lile gorofa alilofikia kwa jina na kulipata na kutambua yupo kwenye mahara pa namna gani. Alipo yakamilisha hayo akajilaza kitandani kwa kupumzika huku akitafakari jambo. Tukirudi nchini Marekani, ndani ya kampuni moja ya siri iliyoundwa na tajiri wa Kimarekani Mr. McLean, ambaye alikuwa ameifanya kampuni hiyo kuanza kujulikana ghafla ndani ya Marekani kwa kutoa ajira. Hakuishia hapo, alivuka hata barani Afrika na kuweka wigo wa biashara zake kwa kulitangaza jina la kampuni yake ya Moren katika baadhi ya nchi za Afrika zikiwemo Kenya na Tanzania. Aliajiri vijana wengi sana wenye taaluma ya IT, yani Information Technology, ambao walikuwa ni wataalamu wa kucheza na teknolojia ya mitandao. Zilitolewa nafasi 6 tu nchini Tanzania za watu wanaohitaji kazi katika kampuni hiyo, na miongoni mwa vijana waliokuwa wanawania kuhitaji kupata ajira ndani ya kampuni hiyo alikuwa ni Ernest. Alijitahidi kwa uwezo wake kuhakikisha kwamba nafasi hiyo anaipata, lakini wingi wa watu walioweza kufika mahali hapo ukamfanya ashindwe kupata nafasi hiyo, na kampuni ikafanikiwa kuwapata watu 6 waliokuwa wakiwahitaji. Walipomaliza zilo Tanzania wakajiandaa siku 3 mbele waelekee sasa Kenya kumaliza zoezi hilo la kuajiri vijana kadhaa. Dodoso hizo za ajira alizipata kijana Ernest na kuona asikate tamaa. Siku ambayo anafanya mpango wa kutoka Tanzania kuelekea Kenya kwa ajili ya kujaribu tena nafasi ya kupata kuajiliwa na kampuni hiyo ya Moren, alipata kufuatwa na jamaa yake ambaye wote ni watu wa kupeana madili na kufanya kama watoto wa mjini vile ili kufanikiwa kupata pesa kuendelea na maisha. Walikaa na kuongea kuhusu mpango kabambe ambao unaendelea. Sasa Ernest, kuna ticha mmoja hivi anaitwa Otieno, Anafundisha vijana wa vyuo, ni kama tuition hivi. Huyo teacher aliwahi kwenda Marekani na akafungwa kwenye gereza moja vile Oregano miaka kama 10 hivi, na amerejea nyumbani kwao Kenya na sasa hivi ni mwalimu tu mzuri. Huyu bwana anafahamu vyema sana jengo lile. Huyu anafahamu vyema jengo lile, hivyo anaweza kutusaidia katika harakati zetu, alisema kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Oscar. Fanya namna yote ile huyu mtu ujenge ukaribu naye kwa siku chache kabla ya kuanza mchakato wa kuajiriwa na ile kampuni ye. Siku hizo tumia njama yoyote ile, hata umweleze ukweli tu akupe ramani kamili na mchoro wa gereza lile, halafu tutajua tufanye nini kutokea hapo. Alisema hayo Oscar akimueleza Ernest ambaye alikuwa akiweka vitu vyake vya kubeba kwa ajili ya safari ya kuelekea Kenya. Nimekuelewa besti. Wacha basi nikafanye hizi kazi, nikutakie tu siku njema, uwe karibu na system kwa mawasiliano zaidi, sawa eh? Alisema Ernest akiwa anavaa begi lake mgongoni. Usijali, sisi ni timu, hakitaharibika kitu, alisema Oscar na kukumbatiana na Ernest kisha akaanza safari ya kuondoka zake. Yote hayo alikuwa akiyakumbuka Ernest akiwa pale kitandani amejilaza. Brother, they killed our family. Nimejitoa akili na ndio maana ni mzima mpaka leo. Wananiita akili mbili. Kuwa sina akili kabisa, zimebaki akili za kula na kulala tu. Ila watalipa kwa ile ambalo walifanya, alisema Ernest akiwa anatokwa na machozi ambayo yalilowesha shuka kitandani mara baada ya kukumbuka matukio ya nyuma kuhusu familia yao. Ernest ndo pacha wake kabisa na kijana Albert ambaye yuko ndani ya gereza la Oregano nchini Marekani akihukumiwa kwa kosa la mauaji ya mpenzi wake Angela. Kule gerezani Oregano, Albert alikuwa akiendelea kuzoeshwa mambo mengi na wenyeji wake Simon pamoja na Mrusi Johnson. Walimpeleka sehemu mbalimbali ndani ya ile gereza kumuonesha baadhi ya makundi ambayo ni zaidi ya mafia ndani ya gereza hilo, hivyo anapaswa kuwa mwangalifu. Wakiwa kwenye pitapita zao ndani, lile kundi la Devil Mob lilikuwa likiwatizama tu wakiwa wanapita karibu yao, huku akionekana kununa muda wote. Simon na wenzake walipita kwa upole bila hata kugombana na mtu hadi walipokuwa wamewacha mbali kabisa. Eneo ile jamaa si wa kuwachezea kabisa, ni humo ndani hata wakuonee vipi wewe kausha tu, watafanya ubebe wao kisha wataondoka, alisema Simon, huku Albert akigeuka kuwatizama kwa mbali wakionekana kujenga duara wakijadili mambo yao. Mkubwa ni yupi pale kati yao? Aliuliza Albert huku akigeuka na kuangalia wale watu bila hata kupepesa macho. Du, usiwaangalie hivyo sasa, watashtuka na watufuate tena hapa, alisema Simon na kumshika bega Albert akamgeuza watazamane. Watazame kwa kuibiaibia Albert, hao watu ni hatari sana ujue. Yaani yule alijichora matatu mengi sana na kipini puani ndio mkubwa wao yule. Juzi tu inasadikika kaua mtu huko ndani ya toilet, lakini hakuna kilichoendelea hadi sasa hivi, alisema Simon akiwa anamueleza Albert aliyekuwa akisikiliza kwa makini. Aligeuka tena na kumtazama tena yule mkubwa wa kikundi aliyesadikika kufanya mauaji siku iliyopita. Walizidi kuongea mambo mengi pale na muda wa kurejea kwenye selo zao ulipofika walirudi, kila mtu akapumzika baada ya usiku kuingia. Albert hakuwa hata na lepe la usingizi siku hiyo. Hakika kila akikumbuka tukio la kushambuliwa siku ile na alipoamka akajikuta yupo mikononi mwa polisi na kupewa kesi ya mauaji ya mpenzi wake, aliumia hasa akikumbuka kipenzi chake hadi hasira zinampanda kuona anatumikia adhabu ambayo hata haimuhusu. Upande wa pili, Ernest alikuwa yuko makini sana pale alipofikia. Muda wote alikuwa akitazama kule kwa Mwalimu Otieno kutumia darubini yake aliyokuwa ameiseti vyema kabisa kuelekeza chumbani kwa mwalimu huyo. Alikuwa akimtazama kile alichokuwa anakifanya mule ndani kwake, na hiyo ndipo kazi ya awali kuifanya katika mpango aliokuwa ameupanga. Masaa kadhaa mbele, taa ikazimwa kwa mwalimu kuashiria kwamba anajipumzisha. Ernest naye akajiridhisha baada ya kuhakikisha kwamba amelala, naye akapanda kitandani akatafuta usingizi. Asubuhi kulipambazuka, Ernest alijiandaa na kuwa na muonekano wa kisomi zaidi. Alinyoa begi lake ambalo alipanga baadhi ya vitabu, kisha akavaa miwani yake na kusogea kwenye kioo akajitazama na kujiweka imara. Alipohakikisha ana muonekano ulio sahihi, alitoka zake chumbani na kuanza safari ya kuelekea kule darasani ambapo mwalimu yule amekuwa akifundisha hapo, lengo likiwa ni kumzoea mapema. Hata walipoingia darasani, wanafunzi hao walikuwa wako bize, kila mtu akijifunza. Alipata kuingia mwalimu Otieno na kuendelea na kipindi na kulichambua somo la physics vizuri kabisa, na wanafunzi hao wa chuo wakawa wanamuelewa vizuri tu. Kwa Ernest kwake ilikuwa ni kama marudio tu, maana yote yaliyokuwa anafundishwa pale alikuwa anaelewa.
Hivyo alikuwa akizingatia tu kama mwanafunzi, lakini moyoni mwake alikuwa na jambo lake. Kwa kujiweka katika mazingira mazuri, muda mwingi alikuwa akiuliza maswali ambayo yalikuwa na maana kwenye somo, alilomfanya mwalimu Otieno amtambue mapema na hata kumkumbuka kwa jana yake alisaidiwa kubeba vitabu vyake. Huo ndo ukawa mwanzo wa mazoea baina ya wawili hao. Ndani ya hoteli moja yenye hadhi ya kipekee mjini Nairobi, wakaonekana watu wawili wakiwa wamevalia suti zao nyeusi, wakiwa na mabegi wanaelekea chumba kimoja cha hoteli hiyo ambacho ndipo walipokuwa wamefikia. Hata walipoingia ndani, waliweka mabegi yao juu ya kitanda na kuanza kufungua. Walitoa silaha zao zenye uwezo wa aina yake na kuanza kuzitandaza kitandani, huku kila mmoja akionekana kuwa bize. Hata walipomaliza wakavua nguo zao na kuvaa nguo zingine kabisa, kisha kila mmoja akachukua bastola mbili ambazo zina uwezo wa kufanya tukio kimya kimya bila ya mlio wa risasi kusikika kwa watu, yani silence pistol. Baada ya kukamilisha hayo kwa dakika chache, hawakutaka kusubiri tena kujaa mule ndani, wakatoka zao na kuanza safari kuelekea sehemu waliokuwa wamedhamiria kwenda. Masaa mawili mbele vipindi viliweza kuisha na taratibu wanafunzi wakaonekana kutoka kwenye madarasa, kila mtu akishika njia yake kurejea makwao. Ernest kama ilivyo ada, yeye alimsubiri mwalimu Otieno pindi atakapotoka ongozane naye, na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya mwalimu huyo kutoka, akapokelewa vitabu na kijana huyo, wakaanza safari. Nimependa somo la leo mwalimu, hakika nimeelewa kwa weledi mkubwa sana, alisema Ernest akiwa amejenga tabasamu. Wow, nice boy. Kama utakuwa umeenjoy somo langu, naamini kwamba hata wengine watakuwa wamelipenda pia. Ni vizuri hivyo, alisema mwalimu Otieno, na mazungumzo mengine yakaendelea. Wakiwa wanaendelea na safari zao, mwalimu alihisi hali ya utofauti kidogo. Machale akamcheza na kuhisi kwamba kuna watu wanaofuatilia kwa nyuma. Hakutaka kumjuza Ernest. Wakaendelea na safari zao huku akiwa yuko makini hadi walipofika sehemu ya kuachana, na kila mmoja akashika njia yake kuelekea kwake. Ernest alikuwa ni mwenye furaha baada ya kuona tayari akashaweka mwalimu Otieno katika rada zake na kuamini kwamba huyo ilikuwa ni muda wa yeye kufanya jambo alilokuwa amelipanga. Alielekea zake chumbani kwake na kufungua mlango akaingia ndani. Lakini muonekano wa mule ndani asubuhi alivyoondoka ni tofauti na sasa alivyokuwa anauona. Alihisi kuna shida imetokea humo ndani, na ghafla tu muda huo huo akashuhudia bastola ikiwekwa nyuma ya kichwa chake na akawa ametekwa, amewekewa tero. Uthubutu kufanya jambo lolote lile, maana sitakuwa na huruma kufyatua risasi ikapenya moja kwa moja kwenye ubongo wako. Ilisikika sauti ya mwanaume mmoja na maneno ya Ernest aliweza kuyatambua kuwa mtu huyo alikuwa ni Mtanzania kwa jinsi alivyokuwa anaongea Kiswahili chake. Ilimbidi atulie tu na kuweka mikono juu kusalimu amri. Alipita mwanaume mmoja hadi ndani na kuanza kufunga madirisha ya chumba kile huku mwenzake akiwa amemweka chini ya ulinzi Ernest. Walivuta kitu akamweka akae, kisha mmoja wao akakaa naye kitandani kumtazama Ernest huku mwenzake mmoja akiwa ameweka bastola kichwani mwa Ernest. Majibu yako ya kweli na ya kueleweka ndio yatakayokuokoa hapa leo, vinginevyo unakuwa maiti kwa muda mfupi tu, alisema yule mtu akiwa amekunja sura, hali iliyomfanya Ernest ahofie kweli kweli. Hebu tuambie, una kitu gani cha siri unakijua kutoka kakako? Kaka, mnamzungumzia kakangu yupi? Aliuliza Ernest na kumfanya yule mtu amrushie ngumi moja ya pua iliyomtoa damu puani Ernest. Akabaki akishika pua yake kwa maumivu kweli kweli. Nilikwambia awali majibu yako ndio yatakayokuokoa hapa leo. Unauliza kaka gani? Kwani wewe humjui kaka wa Robert wewe? Hatuna masiara hapa. Tutakumaliza tu ukiongea utumbo. Narudia tena, una kitu gani cha siri unakijua kutoka kakako? Aliuliza yule mtu na kushuhudia damu nyingi zikimtoka Ernest puani kiasi cha kumfanya ashindwe hata kuongea. Walitoa pamba kwenye kisanduku cha huduma ya kwanza kilichopo mule ndani, kisha wakaendelea naye kutaka azungumze. Naomba tujibu haraka, alikazia yule mtu. Kiukweli mimi sina ninachokifahamu kutoka kwa kakaangu. Nimepoteza naye muda tangu alipokuwa ameelekea Marekani kutafuta maisha na hadi leo sikuweza kujua anaendeleaje. Hivyo mnavyoniuliza swali kama hili mnaweka kwenye sintofahamu. Ni wajibu nini zaidi ya kuambia tu kwa kakaangu yupo Marekani ndio ninachokijua mimi, alisema Ernest akiwa ameshika pamba iliyokuwa puani akizuia damu kushuka. Umekuja Kenya kufanya nini? Na ulikuwa unatafuta nafasi ya kuingia kwenye kampuni ya Modern ili weje? Aliuliza yule jamaa na kumfanya Ernest atambue kuwa watu hawa huenda walikuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu sana.
Nahitaji kutafuta maisha. Sina kazi na ndio maana niliposikia nafasi za kazi nilitaka kuapply ili nifanikiwe, na ndio maana sikukata tamaa nilipokosa Tanzania nafasi nikaamua kuja na huku Kenya kujaribu tena bahati yangu, alisema Ernest kwa kujiamini kweli kweli. Dogo sikia, sisi tumekuwa tukifuatilia sana na kujua ndoto zako zote. Unajua fika kwa kaka gerezani Origeno, na hizo zote njia za kuja huku ni kutaka kumtoa kaka yako. Kwa maana hiyo utakuwa unajua fika kuna jambo kaka yako analifahamu. Shida yetu kubwa sisi ni kutaka kujua password za faili la CSI, na tunaamini kwamba utakuwa unafahamu tu wewe, alisema yule mtu akionesha kuwa serious na jambo hilo. Ernest kusikia habari hizo na kukumbuka matukio ya mauaji ya nyuma katika familia yao, akahisi ndo hawa hawa watu waliokuwa wamefanya matukio hayo. Okay sawa, nitaonyesha, lakini laptop yangu ipo kwa mwalimu wangu na ndipo dokumenti zangu zote zipo mule nilikozihifadhi. Hakuna kupoteza muda hapa, nyanyuka twende, alisema mtu aliyekuwa amemwekea bastora kichwani na kumnyanyua Ernest waelekee kule kwa huyo mwalimu kuchukua hiyo laptop. Ernest alikubali tu, lakini moyoni anajua kabisa amewadanganya. Hivyo akili yake ilikuwa ni kwamba wakifika huko nje awakimbie mikononi mwao wauaji hao ambao wanaonekana wapo makini sana kile wanachokifanya. Walitoka chumbani mule na kuanza kutembea kwenye korido ndefu kuelekea chini ili waelekee huko walipoambiwa. Mmoja wao akamshika mkono Ernest, wakawa wanatembea kusudi isijulikane kama wamemteka. Wakiwa wanatembea, Ernest alishangaa kumuona mwalimu Otieno akiwa mbele kabisa anakuja, hivyo lazima watapishana pindi watakapokuwa wanapita. Na mtu pekee ambaye alihisi ndo atakuwa msaada kwake ni mwalimu huyo, maana jinsi alivyokuwa ameshikwa hakufikiria kama swala lake la kuwakimbia watu hao lingeweza kufanikiwa. Walikuwa wakitembea tu bila kumfahamu mwalimu huyo ambaye walipomkaribia akaanza kuwatizama na kusimama. Oh, Ernest vipi? Mbona una jeraha kwenye pua? Are you okay? Aliuliza mwalimu Otieno, akamshika mkono Ernest na kumbinya kidogo. Wale watu hawakutaka kufanya lolote, wakamtight Ernest kwa nyuma asiongee lolote lile lililokuwa limetokea. Walisubiri mtu huyo aongee na mtu wao kisha wenyewe waendelee na safari yao. Tunaelekea kwa hospitali, nimepata accident hivyo naenda kupata huduma, alisema Ernest na kumfanya mwalimu aamini kijana huyo hayupo kwenye mikono salama. Aliwatizama wale watu kwa makini, walionekana hawana habari, wamesimama sawa tu, na Ernest akajua namna ya kufanya, na ghafla akiwa na wepesi wa hali ya juu sana akarusha teke moja na kumwangusha mmoja wa wale watu, kisha akamwahi pale chini na kupiga teke bastola aliyokuwa nayo yule mtu na kusimama, wakawa wanaangaliana. Ernest kuona hivyo aligeuka kwa weledi mkubwa sana kumtia kifuti cha tumbo ile aliyekuwa amemshika na kuanza kupambana naye kwa mkono. Ilikuwa ni piga ni kupige kwa watu hao wanne, kila mtu akipambana na mwenzake. Mwalimu Otieno alikuwa yuko fiti, amekamilika kila idara, hivyo hawakusumbuliwa hata kidogo dhidi ya yule mtu aliyekuwa akipambana naye ambaye aliishia kuchezea kichapo kikali bila huruma. Alijitahidi kujibu mashambulizi lakini haikusaidia kitu, na mwishowe alikamatwa kikamilifu na kutiwa mkononi mwa mwalimu ambaye hakutaka kupoteza muda, akamnyonga shingo bila hata huruma na kumfanya adondoke chini kama mzigo. Aligeuka kumtazama Ernest ambaye alionekana kupambana yule mtu. Hakika alikuwa ni mwepesi sana kwenye kurusha mateke, kilichomfanya adui yake ashindwe kumudu kuzuia baadhi ya mapigo. Mwalimu Otieno hakutaka kupoteza muda bana, na aliingilia kati pambano hilo, wakawa wanamchangia ule mtu ambaye aliona wazi kwamba anazidiwa, lakini alichelewa kuchukua uamuzi wa kuyaokoa maisha yake, maana alisikia ngumi nzito ikitua jichoni hadi akaenda chini na kuanza kugulia maumivu. Ernest haraka haraka akamwahi pale chini na kumkwida amueleze ukweli ametumwa na nani. Alionekana mwenye ghadhabu sana, hasira zimemjaa Ernest, akawa amemkwida yule mtu. Mwalimu alisogea na kumnyonga yule mtu haraka. Tuondoke haraka sana mahali hapa kuepuka hii kesi, alisema mwalimu, na haraka Ernest akarejea chumbani kwake akachukua vitu vyake wakaondoka mule hotelini na kuelekea kwenye hoteli aliyokuwa amepanga mwalimu Otieno. Hadi wanafika hakuna aliyefungua mdomo wake kuongea kitu. Ernest akamtazama tu mwalimu yule, maana hakutegemea kama ana uwezo wa kupambana kiasi kile. Walipofika waliingia zao ndani. Huko ndipo Ernest akashangaa pindi alipokuwa ameingia na kukutana vifaa kadhaa ambavyo alikuwa anavitumia kumtazama mwalimu huyu pindi alipo kwenye chumba chake. Akajua kumbe hata yeye alikuwa akitazamwa. Ulijua kama nilikuwa nimevamiwa, maana sikutegemea kama nitapata msaada wako mara pale, aliuliza Ernest, huku mwalimu yule akichungulia dirishani kuangalia chini, maana walikuwa wapo juu gorofani.
Kila siku nimekuwa nikikuchunguza tangu siku ya kwanza ambapo ulinipokea vitabu vyangu. Hata leo hii nilihisi kwamba kuna watu walikuwa wanatufuatilia nyuma pindi tulipoondoka darasani hadi kufika huko. Niliwaona wakifunga mapazia dirisha lako, nikajua tu kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea na ndio maana ukaona kwamba nimefika mahali pale. Alisema yule mwalimu na kugeuka kumtazama Ernest aliyekuwa naye akimwangalia mwalimu. Mwalimu Otieno akatoa bastora na kuelekeza kwa Ernest. Wewe sio Mkenya, hebu niambie ukweli, wewe ni nani na umekuja Kenya kufanya nini? Aliuliza mwalimu Otieno huku akimweka chini ya ulinzi kijana Ernest ambaye kuona hali ile ilimbidi tu naye afunguke. Ernest hakuona kazi kujieleza ukweli mbele ya mwalimu Otieno ambaye ndiye mtu pekee aliyekuwa amemfuata hapo Kenya. Ni kweli mimi ni Mtanzania, Ernest Gama ndo jina langu. Nimekuja Kenya kwa ajili yako wewe na lengo lilikuwa ni kutaka msaada kutoka kwa Otieno. Nilikufahamu toka awali kuwa wewe ulikuwa ni mfungwa ndani ya gereza la Oregon nchini Marekani, na taarifa zako zote nazifahamu, hivyo nikaona utakuwa ndio msaada mkubwa sana kwangu kufanikisha kazi yangu, alisema Ernest, kijana mwenye umri wa miaka 23. Yote hayo kuhusu mimi uliyajuaje na kazi gani ambayo unataka wewe mimi niweze kukusaidia inayonihusisha mimi? Aliuliza mwalimu Otieno na kumfanya Ernest akae kwenye kiti angali amenyoshewa bastora. Alishusha pumzi kidogo na kuendelea. Nina kazi mbili mbele yangu za kuzikamilisha. Kuhusu kukufahamu wewe ni jambo la kawaida tu, maana nipo na mwenzangu kwenye hili na tunashirikiana kikamilifu kabisa kuyamudu haya yote. Sisi tuna taaluma ya kucheza na makompyuta na kutafuta data na dokumenti za watu mbalimbali, na ndio maana tukakutafuta wewe na kujua kwamba ulifungwa gerezani Oregon kwa miaka 15 na mwaka juzi ndo ambapo umetoka, hivyo nikahisi kwamba una mambo mengi unayajua kuhusu gereza hilo. Ndani ya gereza hilo yupo kakaangu amehukumiwa miaka 15. Tena kwa kosa ambalo sio la kwake. Hakutenda yeye. Pointi yetu ni kutaka kumtoa kaka yangu ndani ya gereza hilo, maana kuna jambo ambalo yeye analifahamu na inahitajika mapema sana kufanyika ili lifanyike, na yeye anataka kulifanya, alisema Ernest kuonesha kuwa yuko serious kweli kweli. Mwalimu Otieno alimtizama kijana yule na maneno aliyokuwa ameongea akaona ni tofauti kabisa na hata muamini. Usifikirie kutoka gerezani ni kazi rahisi rahisi kama unavyodhania wewe. Kule ni sawa na kujitolea kufa, yani ukikamatwa unatoroka basi kifungo chako kina dabo. Usiongelee swala la kufeli Mr. Otieno. Hakuna anayeombea hayo. Shida yetu sisi ni bro tu aweze kuescape ndani ya gereza lile. Yeye akitoka ndio kila kitu kinaenda sawia. Naamini kwamba hata wewe pia utakapokubali kushirikiana nami kuna fungu naona kabisa utalibeba baada ya kazi kukamilika. Naomba ukubaliane nami kufanikisha hili na kuhakikisha kwamba nitakupa utajiri mkubwa sana, alisema Ernest akiongea kwa kujiamini sana. Mwalimu alipomtazama jinsi kijana alivyokuwa anaongea ndipo akaanza kumwamini. Aliteremsha bastola yake na kuiweka kwenye kiti baada ya kujiridhisha kuwa kijana huyo si mtu mbaya. Akashuka na kukaa kwenye kiti. Hili swala la kujitoa kimasomaso maana ni zaidi ya hatari. Nilishaamua kutulia na kuendelea na kazi zangu tu za ualimu na naendelea vyema tu hadi kuajiri wenzangu tunasaidiana. Unanishawishi kufanya jambo hilo, lakini hadi nipate uhakika wa malipo inakuwaje? Hilo ndoa shaka kabisa, alisema Ernest na kusogeza begi lake, akafungua zipu na kutoa kitita cha noti za dola za Kimarekani na kumpatia mwalimu. Alizipokea akiamini swala hili lipo serious kweli kweli. Alinyanyua macho yake na kumtazama Ernest. Sawa, tutakuwa pamoja, alisema mwalimu Otieno na kumfanya Ernest atabasamu baada ya kusikia hivyo. Upande wa pili ndani ya gereza, Albert alikuwa sambamba na wenzake kila sehemu anayokuwa anakwenda. Siku hiyo wakiwa hapo kwenye kazi ndani ya gereza hilo, wakapangiwa kupasua magogo ya kuni pamoja na wafungwa wengine wengi tu. Miongoni mwa hao walikuwemo kundi la Devil Mob ambao wao walijitenga na kufanya kazi kivyao, huku askari zaidi ya 10 wakiwa wanawasimamia wafungwa kwenye kazi hiyo. Yaani wale majamaa hawataki kabisa kushirikiana na wenzao kwenye kazi, wanajiona eti wao ni kama wafalme ndani ya gereza hili, alisema Mrusi Johnson akiwa ameloa jasho kwa kazi ya kupasua magogo makubwa. Na wakichoka wao wanaacha, hawaguswi hata na mtu yoyote pale. Hebu tazama, askari wote wanatusimamia tu sisi, lakini wale jamaa wako free kabisa yani, alisema Simon akimweleza hali halisi Albert ambaye alikuwa akishuhudia hayo huku akiendelea kukata kuni. Huku muda mwingine akiendelea kusoma ramani tu ya gereza lile na jinsi ulinzi ulivyokuwa unaendelea kila wakati. Baada ya masaa kadhaa walimaliza kazi na kuelekea kupumzika kidogo. Johnson na Albert wakaelekea zao maliwatu kujisaidia baada ya kutoka kufanya kazi ngumu. Kwa sasa Albert, mpango wako upoje sasa wa kuweza kuescape humu? Unayo ramani kamili ya kutoka humu ndani? Maana huo mpango hata mimi mwenyewe Umenigusa kwa kweli yani. Nimekumbuka sana familia yangu, alisema Johnson kwa sauti ya chini wakiwa wako kule chooni. Usijali Johnson, mambo yakiwa sawa nitakushtua, alisema Albert akimpa moyo Mrusi. Kwa mbali wakasikia mtu akigumia kama bata. Walishtuka kidogo na kuamua kutoka kule chooni, wakaanza kusogea kusikia sauti iliyokuwa inatokea. Kila walipokuwa wanazidi kupiga hatua ndipo kelele zilipokuwa zinazidi hadi wakafika eneo husika. Albert akashangaa kuona tukio lile ambalo hawakutegemea kabisa. Fucking bitch, kumbe ni mara wa kiume. Hem, tuondoke Albert, alisema Johnson na kugeuka kuongoza njia kuondoka. Albert alibaki kushangaa tu, haamini kumuona kijana mwenye asili ya Kiafrika akifanywa kinyume na maumbile kwenye korido la vyoo. Hakutaka kuendelea kuangalia, aligeuka na kuondoka zake alikokuwa ameongozana na Johnson. Anaitwa James, ila wenyewe wanapenda kumuita Jamie. Ni shoga mzoefu sana humo gerezani, kila mwenye hamu ya kufanya mapenzi anamfuata tu yeye. Anawatukanisha sana Waafrika wenzenu kwenye gereza na kuonekana wote ndio tabia zao. Mshenzi sana yule, aliongea Johnson akimueleza Albert kuhusu yule shoga aliyokuwa amemkuta kule chooni. Da, I say, unajua naonaga tu hivi tu kwenye porn videos, kumbe haya mambo yapo eti eh? Alisema Albert akiwa haamini kabisa. Ndio hivyo kama mlivyoona I say. Akimaliza pale anapewa hela kidogo au anatapeliwa tu, kashazoea huyo, alisema Johnson na kumfanya Albert azidi kusikitika, wakielekea zao kwenye sero yao na kumkuta Simon akiwa ameshika Biblia akijisomea. Hawakutaka kumsumbua, wakamwacha na wao wakapanda vitandani na kupumzika. Dakika chache mbele kupita, alikuja askari mmoja kwenye sero yao na kugonga vilugu vyake kwenye nondo za sero ile na kuwashtua. Prisoner number 417, hurry up, get out and follow me. Akimaanisha mfungwa nambari 417 toka nje haraka sana unifuate, alisema askari yule, na wote wakamtazama Albert ambaye ndiye mwenye namba hiyo kwenye sare yake. Bila kuchelewa alishuka kitandani na kuaga wenzake, akaongozana na yule askari kuelekea kule asipokujua. Walienda moja kwa moja kwenye ofisi ya mkuu wa gereza, na alipofika tu akamwona mkuu huyo akiongea na simu. Ikabidi asimame kumsubiri akiongea kwa sekunde kadhaa, na mkuu yule akampatia simu Albert ikiwa iko hewani. Talk to this person, akimaanisha kwamba ongea na huyu mtu, alisema yule mkuu wa jela. Albert akaipokea ile simu na kuweka sikioni bila hata kusema lolote lile. Hello Mr. Albert, mambo vipi? Ni mimi hapa Mr. Alex naongea, na nadhani jina hili sio geni kabisa kwako eh? Ilisikika sauti ile ikipenya sikioni mwa Albert ambaye baada ya kusikia hilo jina alishangaa sana. Ikambidi ashike simu vizuri baada ya kuitambua ile sauti. Naona upo ndani ya suti mpya kabisa ya miaka kadhaa ambayo huwezi kabisa kuivua hata ipite siku. Hayo tuliyataka wewe mwenyewe kwa kujifanya ni mjanja sana kwa kutupatia password fake ambazo sio ambazo tulikuwa tunazihitaji sisi. Jeuri yako ndo hiyo. Miaka 15 ya Oregon ni sawa na kifo tu, maana mambo utakayoyapata humo ni zaidi hata ya unavyodhania wewe, alisema Mr. Alex kwa kujiamini sana. Mr. Alex, ni muda sana sijasikia sauti yako. Kitendo cha kuisikia tu nimejichafua kwa jinsi ambavyo ilivyo nisisimua yani, alisema Albert kwa dharau kumtusi kimafumbo Mr. Alex ambaye alicheka tu kwa dharau sana. Okay, nadhani bado hujakaribishwa ndio maana nimekupigia simu ili uniambie zile password kwa mara nyingine ili tufanye mpango wa wewe kukutoa humo gerezani. Ila kama bado utakuwa ni jeuri sawa, endelea tu na miaka 15 kutumikia huko gerezani. Labda nikwambie tu kitu Mr. Alex. Sahau kuhusu password hizo. Kamwe kabisa utakuja kuzipata. You have killed my girlfriend, you think I will leave you alive eh? Akimaanisha kwamba umemuua mpenzi wangu, nafikiri kwamba nitakuacha mwishi? Hapana, sitavumilia haya, alisema Albert kwa uchungu sana. Usinichekeshe bwana mdogo. Hivi nani kakwambia kwamba unatoka humo leo au kesho? Eti ulizani kwamba ni mchezo wa kuigiza kukaa humo ndani eh? Yaani wewe kaa uhesabu kuwa hayo ndo maisha yako hadi ukamilishe kifungo chako. Sijui itakuwa lini. By the way, kafikiria ukiona kwamba msoto ndani ya Oregano unazidi, usite kumtafuta mkuu hapo na uongee na mimi tupeane makubaliano ili utolewe. Nikutakie tu siku njema bwana Albert eh? Alisema Mr. Alex na kukata simu. Albert alishusha simu na kuiweka mezani kisha aligeuka kutaka kuondoka. Mkuu wa jela akamshika mkono. Think twice about what we have told you. Otherwise you will die in Oregano. Akimaanisha kwamba fikiria mara mbili juu ulichoambiwa, la sivyo utakufa humo Oregon. Alisema mkuu huyo na kumfanya Albert amkate jicho la aina yake.
Aliutoa mkono wake na kuondoka zake akisindikizwa na askari baada ya kuona kwamba wanamchanganya tu pale. Hata alipofika sero kwa wenzake alijitupa kitandani na kutafakari maongezi yale aliyokuwa akiongea na Mr. Alex. Hali ile ilimpelekea kukumbuka tukio la nyuma, siku ambayo alimpoteza mchumba wake baada ya kuvamiwa na watu ambao alipata kufahamu kuwa walitumwa na Mr. Alex. Alijawa na hasira sana kila akifikiria kuwa yupo jela kwa kusingiziwa tu kuwa amemuua Angela kipenzi chake, hali ya kuwa waliofanya jambo hilo wapo uraiani na bado wanamuandama kutaka awatimizie jambo lao. Alikumbuka siku ile jinsi alikubali kuwaonyesha zile password za faili la CSI ambalo linasadikika kuwa na mambo muhimu sana. Badala yake aliwapa password ambazo ziliweza kuingiza data zingine ndani ya ile faili baada ya lisaa kupita. Hivyo walimpiga Albert usiku ule akazimia kabisa, wakaanza kumtengenezea kesi ya mauaji, kisha wakapiga simu polisi waje, na wao wakaondoka eneo lile la tukio baada ya kumshikisha bastola iliyotumika kufanya mauaji ya mrembo Angela. Walijua amefanikiwa kupata zile password, hivyo waliondoka eneo lile na kwenda kumuonesha bosi wao ambaye ndiye Mr. Alex. Hali ikabadilika baada ya kufika na kufungua faili hilo na kukuta kuna data za biashara ya midoli, hali iliyomfanya Mr. Alex ya panic. Yote hayo alikuwa akijenga picha Albert na kuhisi huenda ndivyo alivyokuwa amemfanyia hadi kuja kupata kesi ya mauaji, japokuwa amewapatia kwenye kuwaragai kuhusu password. Aliingiza mkono mfukoni na kutoa password iliyokuwa na neno CIE. Aliitazama kwa muda na kushusha pumzi kidogo, kisha akairudisha kwenye mfuko wa suruali alikuwa ameivaa. Wamekuitia nini hawa watu? Alisema Simon akiwa yupo juu kitandani amejilaza. Ah, kuna fala mmoja hivi alipiga simu. Ni mtu ambaye amenifanya niwe hapa sasa hivi, alisema Albert. Sasa bado anataka nini tena kutoka kwako angali ameshafanya utasiko gerezani? Na bado ataendelea kunifuatilia tu sana hawa. Kuna kitu ambacho wanakitaka kutoka kwangu, hivyo zani kama wataacha kunifuatilia, alisema Albert na kumfanya hata Johnson akae vizuri. Albert, huoni kwamba ni danger kwako kufuatiliwa hivyo eh? They can kill you, akimaanisha wanaweza kuua, alisema Johnson. I don't think that they can, akimaanisha fikiri kama wataweza, maana wakiniua hawatapata wanachokitaka, na naapa kwamba hawataweza kukipata hicho wanachokitaka baadaye, alisema Albert akiwa mwenye kujiamini sana. Wenzake wakabaki kuangaliana tu, hawajui ni kipi hicho hasa kinachotakiwa na hao watu. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Ni kitu gani ambacho hao watu wanakitaka? Na yule jamaa alimwambia kwamba huyu bwana Albert hajakaribishwa bado jela. Kwa hiyo kama hatakuwa tayari kuweza kutoa hicho anachokitaka, basi atakaribishwa rasmi humo ndani ya hilo gereza. Atapata mateso gani huyu jamaa humo ndani ya gereza mpaka kubali kutoa anachokitaka? Naye kasha hapa kwamba abadani hatakuwa tayari. Lakini mdogo wake kule wa kuitwa nani Ernest anafanya mpango mzima wa kuja kumtoa hapa gerezani, huku akiamini kwamba akimtoa gerezani basi atakuwa ni matajiri wakubwa sana. Ni kitu gani hicho chenye kuwapa huo utajiri ambacho wa jamaa wanakifuata? Endelea kuwa nami ndani ya simulizi kali kweli kweli inaitwa Mfungwa The Prisoner. Mtunzi Jafari Mpole, mi director Owen. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Ndani ya YouTube channel Simulizi Mix unaipata, lakini ndani ya S Mix app Android application unaipata kwa haraka zaidi. Huu ni msimu wa kwanza, tutaingia na msimu wa pili wa Simulizi Mfungwa. Tukutane katika sehemu ijayo.